J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Kwenye Sport Info ni kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unakutanisha Pamba Jiji ya pale Mwanza na Young Africans kutoka Dar es Salaam. Na tayari Young Africans wameshawasili tangu siku ya jana pale mkoa wa Mwanza kwa ajili ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tunafahamu Pamba dhidi ya Young Africans katika mchezo wa kwanza Yanga ilipata ushindi wa goli 4-0 pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, kipindi hiko akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Lakini leo mchana tutaweza kupata taswira halisi ya mchezo wa kesho kutokana na makocha wa vikosi vya timu zote mbili, Pamba na Young Africans, wakiongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho, maandalizi yao kwenye vikosi vyao. Lakini naona hapa kuna maswali ambayo yameweza kuulizwa na mchambuzi wa soka Wilson Oruma baada ya yeye kupata taarifa kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza amejitoa kwa muda kwenye uongozi wa Pamba Jiji ili kupisha mchezo huu kutokana na yeye ni shabiki wa Young Africans. Anahofia kwamba labda Pamba ikipoteza yeye asije akaonekana amehusika. Sasa Wilson Oruma yeye amekuja na maswali mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram akihoji kwa nini amejitoa kwenye mchezo huu na mchezo wa kwanza kwa nini hakujitoa, lakini akisema mbona katika vilabu vingine pia wanaamini wana viongozi ambao wanatokea ndani ya Young Africans na Simba Sports Club, lakini kwa nini kwenye hiyo michezo ya Simba na Yanga huwa hawajitoi? Yeye nini ambacho anakihisi hapo? Sasa Wilson Oruma ameandika hayo yote kupitia ukurasa wake wa Instagram kama akiuliza maswali mazito kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, akisema kwamba mkuu wa mkoa anasema kwa sababu yeye ni Yanga amejiweka pembeni kupisha viongozi wa Pamba ambao ni Simba Sports wausimamie mchezo, timu ishinde mechi dhidi ya Yanga. Kwa nini anajitoa? Akiuliza swali akisema kama Yanga watashinda mechi isihusishwe aliwasaidia Yanga wenzake kuifunga Pamba FC. Nani anaweza kupima influence ya mkuu wa mkoa kwenye timu ya Pamba wakati huu anaosema amejiweka pembeni? Kwenye timu ya Pamba nani ana sauti kubwa kumzidi mkuu wa mkoa? Kama kuna lolote anahisi anaweza kufanya kuisaidia Yanga ishinde, au mipango kuelekea mchezo huo tayari imeshamalizika? Hili ni kama Pamba anafungwa, tunapangwa tuamini kulikuwa na fair play kwa sababu mkuu wa mkoa ambaye ni Yanga amejiweka pembeni. Kwenye mechi ya kwanza ambayo Yanga walishinda 4-0 pale Chamazi Complex, mkuu wa mkoa hakujitoa. Anaturuhusu tuamini tunachokiamini kwenye huu ushindi? Hebu njooni mnitajie timu ambayo haina viongozi ambao ni Simba na Yanga nchi hii. Hata ishu ya GSM kudhamini klabu 8 za ligi kuu na mkurugenzi wa uwekezaji kuwa rais wa Yanga haina shida. Tatizo kuna weledi wa kutosha. Hii mechi tutaanza kuanzia lineup kama tulivyofanya mechi dhidi ya Singida Black Stars. Ndio maana mimi huwa nasema vitu mnaanza kusema sina weledi whatever, lakini sina unafiki wa kujifanya unaishi Geneva kumbe huko Bukavu. Wako mtiifu. Akimaliza kwenye waraka wake huu ambao ameandika akiweza kudoubt kwa nini mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza amejitoa kwenye maandalizi kuelekea mchezo huo. Anahisi kama Yanga ikishinda yeye atakuwa amesababisha kuipa ushindi timu yake Young Africans na kuididimiza Pamba FC ya pale Mwanza. Ndio vitu ambavyo anaviuliza. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma akiwa kama na doubt kuelekea mchezo huo? Ni maoni ya mchambuzi Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.